Nataka kushukuru IEBC kwa kuandaa warsha hii ambayo ilikuwa inahamasisha viongozi ambao wanasimama katika county level, na leo tumekuwa hapa na women reps wa Mombasa, magavana wa Mombasa na pamoja na maseneta wa Mombasa. Mimi kama mgombea wa kiti cha useneta ningependa kuomba kura za amani, kura ambazo zinaelekezwa na sera za kunasua wananchi wa Mombasa kutoka uchochole ambao wamekuwa nao, na kuomba tu wananchi kama sisi viongozi tunaweza kuonana, tukasalimiana, tukazungumziana na tukabadilishana mawazo, pia wao wawe na azma kama hiyo na malengo kama hayo. Mji wa Mombasa ni mji wetu, na mimi naamini baada ya kura bado tutazidi kuishi pamoja, na kati yetu hapa mmoja wetu hapa atakuja kuwa senator, na inshallah tuomba Mwenyezi Mungu sote tuzidi kuishi kama ndugu moja.
Mimi yangu ni kusema tunakuja kwenu kuomba nafasi hii ya kazi kwa amani na upendo, na tunasisitiza wananchi wa Mombasa muwe na choice ya sisi wote ambaye mtampenda kwa sera zake. Siasa ni kuhusu ideas na numbers, sio kuhusu yale ambaye tunaona wenzetu wanayefanya ya fujo. Ninaomba wananchi muwe na makini, kwa sababu miaka 5 ni miaka ya maisha yako ambaye unachagua vile utakavyoishi.
Tunapenda kuomba ndugu zetu wakaaji wa Mombasa, siasa hii tuifanye kwa amani, kwa upendo, na tusifanye mambo ya kugombana. Tunapoenda kuuza sera nje, tunaomba ndugu zetu kuwe na amani, tusitupe maneno ambayo yanaleta ghadhabu, tulete maneno ya muunganisho, tuunganishe jamii ili tuwe na amani sasa na hata wakati siasa itakapoisha.
Kwanza nataka kuwashukuru watu wetu wa IEBC kwa kufanya hii information center ili hii information session ili tuweze kujua ni mambo gani ambayo yanahitajika ili tuweze kuendelea mbele. Kama mnavyoona hapa, sisi wote ni wagombeaji wa kiti cha useneta. Sote tuna nia moja. Nia yetu ni kutaka kuhakikisha tumeboresha maisha ya wananchi wetu hapa Mombasa. Kwa hivyo mimi naomba mwananchi safari hii atumie kura yake vizuri sana, kwa sababu kura yako ndiyo silaha yako, kura yako ni silaha ya watoto wako, bibi yako, jamaa zako, wazee wako. Tuitumie kisawasawa, tuchague kiongozi ambaye ni kiongozi wa kisawasawa, kiongozi ambaye anaweza kuleta maendeleo, ako na nia safi, nia yake ni nzuri na anaweza kutekeleza ule wajibu wa kazi wa seneta.
Mwananchi unayenitazama na kukumbusha jambo moja. Siasa ni siku moja. Siasa ni siku moja, maisha ni miaka 5. Kwa hivyo ikiwa sisi maseneta leo tumekuja pamoja hapa, tumeungana, tumesimama, ujue kwamba ukileta fujo ni bila shaka ni akili yako, lakini sio sisi. Sisi tuko kitu kimoja na tumeamua atakayeshinda, Mungu akitujalia uhai na uzima, ndiye atakayekuwa ni mshindi, na tutakubaliana kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Hivyo basi ni akili yako tu uangalie who is the right person ambaye atakurepresent katika hii Mombasa ndani ya hii miaka 5 na ambaye atahakikisha service zako unapewa. Maseneta tumeamua ni amani, na atakayeshinda tutakubali. Ni nyinyi wananchi ndio mtakaoweza kuamua ni nani atakayekuwa seneta. Hivyo basi tuweni na amani.
Peace election. Peace election.
That will send a good